Nilipomchana nikamwambia ukweli. Mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Sijajiita, nimeitwa na Mungu. Sifanyi maigizo yoyote yale. Kama shule nimesoma, nimeacha kazi, nimtumikie Mungu wa kweli na Mungu aliye hai. Akiniambia jambo nalifanya kama alivyosema. Mungu akasema, na akaniambia, kwa maovu na mabaya haya mwanangu nakutuma Samuel wa kizazi hiki. Mimi nikasema kunyamaza ujumbe wa Mungu kama huu na nikakataliwa. Acha mimi nikamwambia neno kama nilivyoambiwa. Nikasema Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu ameukataa, jiandae kurudi Kizimkazi. Tumia vizuri mishahara yako na pensheni yako vizuri, tumia vizuri. Usitapaitapaye kumwaga mipikipiki, kaitumia vizuri, unamalizia 2025 naishia hapo. Na utoboi. Mimi nimeongea zangu Singida. Nikaondoka zangu. Nimeondoka? Naondoka hivi, akanishika shati. Akanishika. Unashika shati kabisa, shati la Mwanamapinduzi. Unajipenda kiasi gani? Nani aliyewahi kumgusa Masihi wa Bwana akabaki salama? Gusa gusa usiguse, vingine vigusiki, vingine upupu, utawashwa. Akanishika shati bwana. Nauliza shati la nini? Mbona mnaniambia nimekatana na Bwana? Shika shati uone. Shati bwana ikachanika. Ikafanya shati ikachanika. Sasa leo kwa nini siseme kama nilivyosema Samuel? Niseme siseme? Akanishika shati, kati waliongea wote akanishtaki. Akaagiza polisi wanikamate. Mchungaji wenu nilikamatwa. Nyie waumini mnafurahi? Baba yenu kama mnafurahi? Mnafurahi mimi nikamatwe? Nimewahi kufanya mabaya kwenu? Na kaniona mimi ni mtu kukamatwa na hofu gani kwa serikali, na hofu gani? Mimi kuambia ukweli nikamate. Nimeiba kwa mtu. Nadaiwa mkopo benki. Mimi sina marejesho. Alafu kanishika hapo hapo. Kunishtaki mimi ni kushika vazi la nabii la Masihi wa Bwana. Nikafikiri mchezo. Nikafikiri utani. Nikafikiri hivi huo anapataje ujasiri kumkamata askofu? Hivi unajiamini kiasi gani? Yaani unanikamata mimi, umemkamata Mungu. Mimi niko kwa niaba ya Mungu. Usione tembea.